Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tatma'inna qulubil mu'min idha nataqaha, amma ba'd. Ndugu zangu, siku ya leo tunawaletea mada nyeti, mada adhimu, mada ambayo inakwenda kuzungumzia maajabu ya Suratul Fatha sehemu ya tatu. Inakwenda kuzungumzia maajabu ya Suratul Fatha katika sehemu ya tatu. Tumeelezana huko nyuma katika sehemu ya kwanza, katika sehemu ya pili, uzito na maajabu yaliyomo ndani ya Suratu Al-Fatha. Lakini leo tutakwenda kuangalia mambo takriban sita yaliyomo ndani ya, au mtu anaweza akatumia hii Suratul Fatha katika mambo hayo sita. Na mambo haya ni muhimu na mambo haya ni mazito sana kwa mtu ambaye atakayefuata utaratibu na kwenda kuitumia Suratu Al-Fatiha. Tumeeleza katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili uzito na ukubwa wa sura hii ambayo inaitwa Ummul Qur'ani, kwamba hii ndio mama wa Qur'ani. Na hata katika swala mara nyingi huwa haikubariki, huwa haisihi, lazima kwanza isomwe hii Suratu Al-Fatiha. Lakini isitoshe hata katika dua zetu mara nyingi sana huwa tunaanza na kuisoma hii Suratu Al-Fatiha, kuonyesha kwamba ni kitu cha umuhimu sana, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Kwa nini kila kitu kikianza basi kianze na ufunguzi? Bi maana kwamba tunapoomba dua zetu, tunaposwali swala zetu, kama iwe ya sunna iwe ya faradhi, lazima mtu aanze na kusoma hii Suratul Fatiha. Bi maana kama hakuileta swala yake inakuwa haisihi. Sasa leo tunakwenda kuangalia katika mambo takriban mambo sita. Jambo la kwanza tunaenda kuangalia, hii inaweza ikamsaidia mtu Suratul Fatiha katika swala zima la ugonjwa, maradhi ya aina yoyote ambayo kwamba mtu anaumwa, basi anaweza akaitumia hii Suratul Fatiha kwa ajili ya kujitibu maradhi yake. Na haya yalitokea wakati wa Mtume Muhammad. Siku moja kuna masahaba walitembea katika mji fulani, wakaomba msaada pale wapate hifadhi, lakini walikataliwa kupewa hifadhi. Wakaenda kulala mwishoni kabisa mwa kijiji. Kwa bahati mbaya, katika mji ule, mkubwa wa mji ule, kiongozi wa mji ule akapata na mtihani wa kuumwa na nge, kati ya nge ama nyoka, kuna riwaya kama hiyo. Basi wale wakahangaika kutafuta jinsi gani ya kumsaidia ule kupata tiba, wakashindwa. Waliposhindwa wakashauriana, kwa nini tusiwaendee wale jamaa tuliowakatalia kwa hifadhi, huenda labda wakatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Walipowaendea wale mabwana wakawaambia, walikubali kumsaidia, lakini kwa ujira, kutokana na wao mwanzoni waliwakatalia wale mabwana kuwapa hifadhi. Basi wakaenda wakamsomea ule mgonjwa Suratul Fatiha na akapona. Alipopona wakatoa zawadi wale mbuzi kuwapa wale mabwana. Wakaenda kumpa habari Mtume, na yeye akachukua sehemu katika wale mbuzi. Hii walifanya hawa masahaba wa Mtume, maana walikwenda kumsomea hii Suratul Fatiha. Kwa maana hiyo, hata wewe una mgonjwa wako, una maradhi yako, unaweza ukaisoma hii Suratul Fatiha wewe mwenyewe, ama ukasomea hata katika maji, alafu mtu akatumia kuyatumia yale maji ambayo yamesomewa Suratul Fatiha. Kwa maradhi ya aina yoyote ile, wala haichaguliwi bali maradhi fulani, hapana. Yoyote ambayo utakayoona wewe mazito, basi unaweza ukatumia hii ukamfanyia na mtu akawa katika hali nzuri kabisa baada ya kusomewa hii Suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inaweza ikamsaidia mtu katika swala zima la maradhi. Lakini sehemu ya pili, kuna mtu amefanyiwa vifungo, bi maana mtu amefungwa. Na tushavieleza katika sehemu ya kwanza, katika sehemu ya pili ya mada hii kwamba hivi vifungo vinakuwa vya aina gani. Kuna vifungo vya kichawi, kuna vifungo vya kishaitani, viko vya aina nyingi sana. Bi maana kuna mtu mwingine kwamba anafungwa katika swala zima la riziki, mwingine wanafungwa yeye na kizazi chake na kwa kina mtihani mtihani. Kwa hiyo viko vingi sana. Kwa hiyo mtu akitaka kuvifungua basi anaweza akatumia na kuisoma hii Suratu Al-Fatiha. Kwa maana utaratibu wake ni huu: atafanya siku ya Jumapili, ataanza Jumapili Jumapili baada ya swala subhi ataisoma hii mara 72 Jumapili. Alafu Jumatatu ataisoma hii mara 62. Jumanne ataisoma mara 52. Jumatano ataisoma mara 42 na Alhamis ataisoma mara 32. Ijumaa ataisoma mara 22 na Jumamosi ataisoma mara 12 akihitimisha na Ayatu Al-Kursiyu. Kwa hiyo kuna njia mbili hapa atatumia. Njia ya kwanza anatumia kusoma, lakini njia ya pili anaweza akayasomea maji, alafu yale maji akatumia kuyaoga kwa ajili ya kuondoa vile vifungo vilivyomo katika mwili wake. Hii inapatikana katika hii Suratu Al-Fatiha kwa sababu yenyewe ni sura ya ufunguo. Hili ni jambo la pili katika yale ambayo leo tunakwenda kueleza yale sita. La tatu katika upande wa swala zima la riziki, bi maana riziki au mtu akawa na haja yoyote ile ambayo nyingine isiyokuwa hii ya riziki, lakini kwa haja hiyo akataka kupeleka maombi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atachofanya huyu mtu huyu, na yeye ataisoma hii Suratul Fatiha mara saba. Ataisoma mara saba. Lakini akifika katika moja ya aya katika hii Suratul Fatiha inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pale atakwenda mara 100. Yani atafanya mara saba, bi maana ataisoma hii Suratul Fatiha mara saba. Akifika pale waladhdallin, bi maana kamalizia mwisho, ataisoma hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mara saba, kwa maana wewe ndiye tunayekuabudu na kwako tunaomba msaada, wewe ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada. Hii ataisoma mara 100, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Atapiga hii mara 100. Baada ya hapo atarudia tena kusoma Suratul Fatiha mara moja tena. Ina maana mara ngapi? Mara pili. Akimaliza anapiga tena hii iyyaka na'budu mara 100. Hii ni kwa ajili ya ufunguzi wa riziki, kwa ajili ya kuhitaji jambo lolote ambalo unakwenda kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, basi utapiga katika mtindo na hali kama hiyo ambayo tumeeleza. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, kwa mtu ambaye ana maumivu katika mwili wake, yaani mwili unamuuma tu, alafu hata hajui kitu gani, hajui nini kinachosababisha hali kama hiyo itokee. Inafikia hatua mtu mwingine ni mwili wote unamuuma. Basi ikifikia hatua kama hiyo, basi mtu huyo atasoma Suratul Fatiha, atayasomea maji ya mvua Suratul Fatiha mara 71, kisha maji hayo atatumia kuyanywa ama kuyaoga maji hayo ambayo akayasomea hiyo Suratul Fatiha mara 71 kwa mtu ambaye ana maumivu katika mwili wake, hali yake sio nzuri, inafikia hatua ni mwili mzima wote unauma, basi atakwenda katika mtaratibu na mtindo kama huo. Hiyo ni sehemu ya nne. Sehemu ya tano hii sasa ni kwa mtu ambaye anataka kunani, anakuwa anajiandaa, kwa mwanafunzi ambaye anajiandaa kufanya mtihani, aidha mwanafunzi wa shule ya msingi, aidha mwanafunzi wa form 4, aidha mwanafunzi wa form 6, ama yule ambaye wa chuo, lakini awe tu mwanafunzi ambaye anajiandaa katika swala zima la mitihani. Kwa hiyo yeye atachukua hii Suratul Fatiha ataisoma mara 41. Akimaliza mara hizo 41 ndio atakwenda kusoma dua hii ya fata, ya Fatih, ya Mufatihu Fatihi, ya Mufarrij Farji, ya Musabbab, ya Musabbibu Sabibu, ya Muyassir Yassir, ya Musayhir Yasahir, ya Musayhir Sahir. Atakwenda hivyo. Narudia tena, ya Mufatihu Fatih, ya Mufarrij Farij, ya Musabbibu Sabib, ya Muyassir Yassir, ya Musahir Yasahir. Atakwenda kumalizia hapo. Hii atakwenda kwa mwanafunzi ambaye anajiandaa kwenda kufanya mitihani, aidha wa form 4, darasa la kwanza, sijui darasa la ngapi, lakini anajiandaa na mitihani, basi atakwenda katika hali kama hiyo. Lakini la mwisho kabisa, jambo la sita, kama kuna kitu unahitaji kwa mtu, ama kuna kitu ambacho labda wewe unakihitaji kutoka kwa mtu, lakini mwenyewe amekuwa mgumu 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 sana kukupatia kile kitu. Yaani unakihitaji kitu kwake, lakini mwenyewe amekuwa mgumu sana kukupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Aidha labda unahitaji pesa, aidha labda kuna kitu fulani ambacho unachokihitaji, lakini ukahisi kwamba huyu kwa mazingira haya itakuwa ngumu mimi kunipa. Basi kabla hujaenda, fanya kitu kimoja, utafunga somo ya sunna, alafu ndani ya ile funga yako, aidha muda wa asri au muda wa dhuhuri, utasoma Suratul Fatiha mara 111 Hali ya kuwa umemtilia nia, umemkusudia yule mtu ambaye unataka kumwendea. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad mara 111. Ina maana utaisoma hii Suratul Fatiha mara 111 hali ya kuwa umemkusudia yule ambaye unachokusudia, au unamkusudia yule ambaye wewe unajua huyu ndio nataka nimwendee. Baada ya hapo utasoma tena, utamswalia Mtume Muhammad mara 111. Baada ya hapo ndio unakwenda kwa yule ambaye unahisi kwamba huyu mimi nahitaji kutoka kitu kutoka kwake. Baada ya ukimaliza tu nyanyua mguu wako ndio unakwenda kwa yule mtu kuhitaji kitu, au la basi ukimaliza kama yuko mbali, basi nyanyua simu yako mpigie yule mtu ambaye unayemkusudia, lakini baada ya kumaliza utaratibu huu ambao tumeuwekeza hapa. Inshallah, haya ni maajabu miongoni katika maajabu yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha, na hii ni sehemu ya tatu katika darasa hili. Itakuja sehemu ya nne na sehemu ya tano ndio utakwenda kumalizia matumizi na faida zilizomo katika hii Suratul Fatiha. Leo tuko sehemu ya tatu, lakini tutakwenda sehemu ya nne na sehemu ya tano kwenda kuimalizia hii Suratul Fatiha. Kwa hiyo inshallah, wewe ambao unafuatilia katika nani channel yetu hii, usisahau kusubscribe, aidha kuacha comment yako, na kama kuna maswali basi unaweza ukayaacha hapo chini, na wale ambao wanatumia kwa ajili ya namba ya WhatsApp, basi namba ya WhatsApp ipo hapo chini, utatuma maswali yako yatajibiwa katika darasa lijalo au linalokuja, yatajibiwa maswali yako hayo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.